My friend, wacha nikuambie uzuri wa bangi. Bangi si kitu mbaya, maisha ingine. Mimi kwa hii mboma nimeajiriwa kufanya kila aina ya job kwa hii mboma. Lakini mimi na akili yangu kuna time namuivanga. Na ile kitu namuiva ni masaa. Na ni masaa aje? Mi naendanga kwetu. Na kwetu ni mbali. Lakini saa ile nimevuta bangi, kupika mosi moja tu mbili tatu, yaani akili yangu inatokanga hapa mpaka kwetu nyumbani nikiwa nimekimi hivyo, hata nikiwa kwa shamba nikilima. Yaani ile akili inaenda kwetu, inafanya kazi, inafanya kazi, inafanya kazi almost 30 minutes. Yes, nikafuamuka, saa ingine niko kwa boma ya mtu, nikaamuka, nikaendelea na kazi yangu. Tena kupiga tena, akili yangu inaenda nyumbani. Sasa kuna ndume niliuza last week, niliuza ndume kubwa sana, na ilikuwa naenda huko natafutia majani, na hasa ikiwa imeshiba na ninarudi kwa kazi tena. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikalea ndume yangu mpaka ikakua. Saa hii nimeuza 75,000. Na huyu mdosi ameniajiri ngiri 10 tu. Kama singekuwa na hiyo akili ya bangi, ningeweza kulisha hiyo ndume na nipate hiyo 75,000? Saa hii at least naweza nunua kabonda, nitoke hapa na niendelee na kazi ya kabonda huko. Nishikeni mkono, tuungane, tusapoti Wajackoyah. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wapendwa, tupendaneni, tuwe na imani ili tuendelee na maisha yetu.